Katika hii dhana ya usaliti, japo usaliti unaonekana kama ni jambo baya, lakini ikitokea watu wanapanga mambo mabaya na mambo maovu, mmoja yoyote atakayekuja kusema aliyepanga yale maovu ni nani, akitoa hiyo siri, huo pia ni usaliti. Ni usaliti kwa sababu amewasaliti wenzake katika yale maovu, lakini huo unakuwa ni usaliti mwema kwa jamii na kwa taifa kwa jumla. Sasa kuna baadhi ya mambo mabaya yanatokea hapa nchini kwetu. Yaani kwa mfano mathalan, hii ishu ya watu wanaoitwa wanapotea. Hawa jamaa wanaoitwa wasiojulikana. Jamani, hawa wasiojulikana japo hawajulikani, lakini wenyewe wanajijua, wanajuana. Hawa wasiojulikana wanaopoteza watu hawajipotezei wenyewe, wanatumwa. Kuna mtu anawatuma wasiojulikana kupoteza watu. Sasa kwa vile wasiojulikana hawajulikani na anayewatuma pia hajulikani, wao kazi yao ni kutekeleza tu yale mambo ya kupoteza watu. Katika kupoteza watu hamna mwingine hata anajua hao watu kinawakuta nini.